Hapa ni Busia. I don't want to bring issues of Bungoma to confuse you with matters which we will tell you when you come to Bungoma. Lakini kwa Biblia, what I know, and this is what I want to say, that any time God wanted to do a great thing, he raised a leader. When he wanted to build a nation, he used Abraham. When he wanted to liberate the Israelites, he used Moses. When he wanted them to cross over, he used Joshua. He doesn't use crowds. Your Excellency, God has raised you. We had the first president, the second president, the third president, you are the fifth president, and we know he has raised you to fix something in this republic, and that is our economy. We'll pray for you, and those of us who have worked with you know that you have the capacity and ability to do it so long as we all support you. Sisi tukiwa viongozi, mimi pia watu wa Bungoma wako hapa, tutakuunga mkono, tunakukaribisha next time ukuje tufanye maombi huko kwetu. As I conclude, I want to quote Joshua 1:9. Ukiangalia Joshua 1 mpaka huko 9 iko na mambo mingi, but this is what God says in verse 9. Have I not commanded you? Be strong and of good courage. Do not be afraid. Do not be dismayed, for the Lord your God is with you wherever you go. Mungu atakuwa na wewe kila mahali unaenda. Wanazungumzia, I want just to echo what Mzee Gumo said, that what we speak can easily bring this country down. Nimekuwa nakuja kwa gari nikasoma vitu zingine, naona ni ndoto za mchana ati Kenya iwe mbili. Tafadhali, let us not go that route as leaders. Let us remain united. We are talking about integration, not disintegration ya Kenya kuwa na vitu zingine. Kwa hivyo hayo mazungumzo tuachane nayo. Nikimalizia, Mheshimiwa Rais, huko kwetu, this region we have been very lucky as I conclude, na nataka nishukuru mabishops wangu wako hapa. Tumekuwa na bahati kuwa na cardinal wa kwanza wa Catholic, Archbishop wa Bukala pia anatoka eneo hili kusimamia Anglican. Saa hizi tunavyozungumza tuko na mtu anaitwa wa Cardinal Archbishop wa Catholic Anyolo, sorry, kutoka pia Bungoma. But we also have the misfortune of being with very people ambao wamepoteza mwelekeo ati Yesu wa Tongareni. Your Excellency, juzi alishikwa. Tukataka aombe atoke ndani ikashindikana. Wakati walisema wanaenda kusulubisha yeye mwezi wa 4, akaita polisi. Akasema yeye atasulubishwa mwezi wa 7. Time is not a strategy. Mwezi wa 7 unakuja, tunangoja kuona kama atasulubishwa. Your Excellency, may God bless you. Asanteni sana.
Asante sana. Mheshimiwa Rais, mimi sitakuwa na mengi.